Waziri wa Kilimo Mr. Bashe alitoa ile taarifa yake na tuliona pale, nilishare na nyinyi Twitter kuhusiana na hatua ambazo zitachukuliwa baada ya kamati yake kufanya ukaguzi na kukamilisha kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Na mpaka sasa hizi ameshapata ushahidi wote kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo hivi karibuni walikuwa kwenye mkutano, manake inaonekana ilikuwa ni tarehe pale, haijaandikwa tarehe, lakini inaonekana kama ilikuwa ni jana, kama jana, kati ya jana au leo. Ndio, leo ni tarehe 20 mwezi wa 8. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa jana tarehe 19 mwezi wa 8. Kwa katika huo mkutano walikuwepo wawakilishi wa wakulima pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Bashe pamoja na Mr. Hussein Bashe pamoja na walitakiwa wawepo Jatu, lakini Jatu hawakuwepo. Kulikuwa na wawakilishi tena wa diaspora walikuwepo nao, walikuwa wanashiriki huo mkutano kwa njia ya online. Kwa hiyo hii ni update ambayo kwa watu wengine ambao hawajaipata au hawajui, labda wapo kwenye hayo magroup. Sijajua Jatu wakulima huwa kama wana chama chao au wana magrupu yao, I don't know. Kwa hiyo inabidi ni share na watu wengine. Kwa hiyo muktasari ulikuwaje? Muktasari ulikuwa kwamba baada ya kupata malalamiko yao kupitia njia mbalimbali, Twitter, watu walituma message, wengine walienda Wizara ya Kilimo. Yeye kama yeye akachukua hatua ya kuunda kamati au kuunda timu, sema ni timu ya watu kadhaa ambao wao walifanya uchunguzi kugundua, kwenda kuangalia, je, haya malalamiko yanayoletwa na wakulima ni kweli? Maanake kama nilivyosema jamani, Jatu ilikuwa sio Ponzi scheme. Jatu ilikuwa ni buyu la asali, kwa Kiingereza wanaita honeypot. Buyu la asali maana yake wewe hela ambayo unaingiza pale haitoki. Wale jamaa walikuwa hawalipi wakulima wao. Kwa ile ikiingia wewe ukienda kuulizia wanakuambia bwana, tukufanyie kitu kingine. Yaani unapigwa na dana dana hivyo upate hata shilingi 10. Kwa watu wamepoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo kwa mfano kama ma diaspora unajua wanatengeneza kipato kikubwa wenzetu tofauti na sisi. Kwa hiyo yani watu wamepoteza hela. Okay, haina shida. Kwa hiyo guys, kilichotokea sasa, anasema aliunda timu ambayo ilifanya uchunguzi kila kitu, wakachunguza akaunti zao, wakaenda hadi kwenye mashamba wakatembelea, na anasema ndani ya siku 7 wakaenda mpaka kwenye magara ambayo walikuwa wanaisema. Kwa hiyo katika ule mkutano Jatu waligoma kuja. Kwa wakamwandikia waziri kwamba sisi tutakuja, tunaweza kuja mwezi wa 9. Kwa nini waligoma kuja? Kwa sababu ilikuwa kama wameshtukizwa. Sawa eh? Walikuwa sidhani kama walikuwa wanajua kama kulikuwa na, lakini walikuwa wanajua kwa sababu walifuata. Kwa walikuwa hawajajipanga kutengeneza zile ripoti zao za uongo na kwenda kuongopa. Kitu kilichotokea kingine, kama hapo unavyoona mwenyekiti amejivua wenyekiti. Umeona? Amejivua wenyekiti. Saizi amempa nani? Amempa yule ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa Jatu. Simbano, sijui ndio huyu Mohamed Isa Simbano sijui. Kwa ndo ambaye na hizi ndo public notice zao zinavyoonekana hapa. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo ndo akawa anaelezea sasa kitu ambacho kipo ni nini walichogundua. Watu wanasema concept yao ilikuwa nzuri. No, concept ya Jatu ilikuwa scam from the beginning. Kuna watu wengine wanasema oh guys wale walikuwa very smart. No, they were scammers, they were not smart. Wao sio watu wa kwanza kufanya hiko kitu. Kwa sisi ambao tulikuwa kwenye kilimo, tupo kwenye kilimo tunajua. Ambao tunawekeza muda mrefu sehemu tofauti tofauti tunajua kilimo hakipo hivyo. Yaani kilimo hakipo hivyo kama wanavyosema wao. There is no, yani there is nothing pale. Kwa hiyo kilichokuwepo, vitu vilivyogundulika, wanasema walinunua mashamba. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya mashamba walinunua, lakini mengi ambayo walikuwa kama yameorodheshwa pale kwenye ripoti yao, mashamba hayo mengi kulingana na hiyo timu ambayo iliundwa na Mr. Bashe waziri, waligundua maana mashamba mengi hayakuwepo. Walikuwa wanaelezea bwana tumenunua sehemu fulani, wanapiga picha unaona hayakuwepo. Na hata watu ambao walikuwa wanataka kwenda kuyaona baadhi yao mashamba, inawezekana walipelekwa kwenye baadhi, mengine hawapelekwi. Nayo hayakuwepo. Hela ambayo ilikusanywa kwa mwaka 2019-20 Ni kati ya bilioni 4 mpaka bilioni 9. Sawa? Walienda kwenye maghala ambayo ya kilimo. Maghala yao ambao walikuwa wanapiga picha, mazao yamejaa sijui nini na nini. Yeah, guys, hayo maghala wamekuta hakuna kitu. Wanasema kuna maghala moja lilikuwa kuna wilaya fulani Tanga inaitwa Kilindi. Wakakuta kuna magunia ya maharage ambayo yametobolewa ndio yaliwekwa kule. Kwa hiyo maana yake kulikuwa hakuna hata biashara yenyewe ya nani ya kilimo ilikuwa haipo. Umeona maghala yalikuwa hamna. Kwa hiyo fedha walizokusanya kwa wakaenda kwenye akaunti ambazo zilikuwa zimeonyeshwa na wao walikuwa wameweka zile taarifa zao. Hizo akaunti wakakuta hakuna kitu. Guys, hii ni ripoti ambayo nitaiweka hapa picha hiyo ripoti ili muone walivyokuwa wanakabidhiwa TAKUKURU, pamoja na kuna kitengo kingine kinaitwa FAU ambacho kipo FAU, kipo chini ya BOT, kinahusika na kuhusiana na mambo haya ya crimes zilizokuwa kwenye mambo ya finance. Kwa hiyo hayo maghala hayana kitu. Na hii kama mnakumbuka nilishawaambia kwamba hawa jamaa hawana kitu chochote na hawana hela. I told you. Wameenda kwenye hizo akaunti, akaunti hazina pesa. Hakuna pesa ya kuwalipa nyinyi wakulima. Nilisema hii muda mrefu sana kwamba hawa jamaa hawana hela. Kwa sababu shida ya maskama jinsi walivyo. Bora hata ingekuwa ni Ponzi scheme, wanachukua hela za yaani wanachukua hela za wawekezaji wapya wanaenda kuwalipa zamani. Hawa jamaa walikuwa honeypot. Walikuwa hawamlipi mtu. Yaani walikuwa wanapiga hela zote yani mpaka hata hao wafanyakazi wao wengine walikuwa hawawezi kuwalipa. Umeona? Kwa zile fedha ambazo zimekusanywa kwenye hizo account ambazo walikuwa wanadai zipo kwenye ripoti zao hakuna. Hata yeye mwenyewe nilishai kutoa hii clip ya yeye alikuwa kwenye mkutano ule ambao ulifanyika Mgulani kule. Alikuwa anasema kabisa mimi siwezi kuwalipa kwa sababu gani? Hana. Ndio maana alikimbilia kwenye share, ndio ilikuwa mkombozi wake. Hata huko hakuna kitu. Yaani kule pale zipo hela za share, lakini hela zile za hao wakulima amekula zote yeye pamoja na hao watu wake. Na kingine ambacho alizungumza baada ya kugundua wakaanza kuchunguza, kwa mfano kama wale watu ambao waliwekeza muda mrefu. Kwa hiyo ulikuwa ukiwekeza lako ikifikia kiasi fulani wanakuambia kabisa kwamba bwana sisi hatuwezi kukulipa. Umeona? Yaani in short sio kuweza kukulipa, wanakuambia kwamba wewe inabidi uwekeze tena. Sawa? Wanakuambia uwekeze tena, wekeza tena bwana. Wekeza tena tukuletee ng'ombe wa maziwa kama hapa mnavyoona ng'ombe wa maziwa, ngoja nikuonyesheni hapa. Hawa hapa umeona? Ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa kunenepesha unasema. Sio ng'ombe wa kunenepesha. Kwa guys, haya ilikuwa mapicha tu yanatengenezwa vizuri, zinatengenezwa hizi poster nzuri, ukiangalia unasema kweli hizi ng'ombe hizi. Kumbe hamna kitu. Kwa hiyo kunenepesha wameenda kutafuta ng'ombe, hakuna ng'ombe. Sijajua kama sijui waliwakamata wawili watatu waweke huko au vipi. Hakuna ng'ombe. Maghala yote umepitia hamna kitu. Kwa hiyo guys, nahisi hii kitu mimi nilisema. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi hapa nahisi, lakini hivi hata havina issue kwa sababu kulikuwa na kama ripoti ya 2019 2020 ambayo ilikuwa imekusanya bilioni 4.06, bilioni 4.066 bilioni kwenye akaunti yao ambao wana hold ikawa milioni 362 ambayo haiwezi kuwalipa wakulima. Mazao hakuna, fedha hakuna. Hii nahisi si diaspora ndio ilichangia. Yani it's crazy, yani it's crazy. Guys, poleni sana. Kwa hiyo ndio ripoti, lakini Waziri Bashe amesema hakuna mtu ambaye hatoguswa. Huyu alikuwa mwenyekiti, amejitoa, amempa mkurugenzi wake, huyo mwenyekiti atasakwa, atatafutwa, ripoti imeshapelekwa TAKUKURU. Kwa hiyo mpaka saa hizi hiyo ndio ripoti ya yote ambayo ilikuwa imefanyika kwenye kikao, na hayo ndo mambo yaliyotokea kwenye mkutano wa waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe pamoja na wawakilishi wa wakulima pamoja na watu wawakilishi wakulima wa diaspora pamoja na Jatu ambao wamekula chocho. Jatu imekimbia, haijatokea kwenye kikao. Okay guys, poleni sana, na hiyo ndo taarifa ambayo ipo mpaka saa hizi. Kwa wale wote watatafutwa mpaka watapatwa, kila mmoja atakamatwa.